Team. I've served councils.
Jumatatu, waliokuwa makamishna wa IEBC Profesa Abdi Guliye na Boa Molu walifika mbele ya kamati ya uchunguzi ya makamishna wane waliojitenga na uchaguzi wa Agosti 9 inayoongozwa na Jaji Aggrey Mchelule.
We will see that material.
Kamishna Guliye akidai kwamba masaa machache kabla ya matokeo ya urais kutangazwa, makamishna hao walikutana na timu ya watu wane kutoka Baraza la Kitaifa la Ushauri wa Usalama iliyoongozwa na Kennedy Kihara. Kulingana na Guliye, wane hao walipendekeza makamishna hao kubadilisha matokeo ya urais, kwani iwapo wangemtangaza aliyekuwa mshindani mkuu wa Raila kungezuka ghasia nchini.
Suit, I meant in light of what the exiting visitors had told us, and that the results now was finally with us, and there was a winner in the results as per the summary statistics.
So in the results you are given, who was the winner?
William Ruto.
Right.
Yes.
And then after that result was seen, what is this debate that you talked about in your affidavit?
Yes, the debate was that the results was not to the expectation of the other colleagues of ours who had taken a position that the visiting NSAC members had suggested.
Aidha, Guliye aliongeza kwamba makamishna wane waliojitenga na matokeo hayo hawakutofautiana na matokeo hayo kabla ya aliyekuwa mwenyekiti kwa wakati huyo kuyatangaza matokeo hayo. Japo walishinikiza kuwa ingekuwa sawa iwapo mwenyekiti angetilia maanani walioshauriwa na lililokuwa Baraza la Kitaifa la Ushauri wa Usalama.
They had the summary results with them.
Did they, in the boardroom, raise a valid issue in respect of the manner they were verified or otherwise, apart from the issue of forcing a runoff?
Apart from asking us to declare the results in one way or the other, there was no other issue that they had raised in the boardroom.
Haya yakitokea, Rais William Ruto ametia saini mswada uliopitishwa na Bunge la Seneti kuhusu muundo jopo la kuwapiga msasa makamishna wapya wa IEBC.
So I think now we have the framework to appoint the next selection panel so that we can have another commission to preside over the things that are related with matters boundaries review and the next election with all the attendant issues.
Hapo kesho, aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati atakuwa anahojiwa. Faith Ndeto, Undugu TV.